Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba unazungumzaje Simba nani Zimbwe kuondoka kutoka Simba kwenda Yanga, ni sawa?
Kiufundi inaweza kawa ni maamuzi mazuri kutoka kwa uongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi, lakini ukiuzungumzia kimapenzi, wengi wa shabiki wa Simba nikiwemo mimi tumeumia kiasi kikubwa sana, kwa sababu unajua unapomzoea mtu kwamba amehudumu kwenye klabu yako sawa kwa muda fulani consistently, tayari umeshaingiza mapenzi, sijui umenielewa. Kwa hiyo washabiki wa Simba lazima tuumie, lakini kiufundi ikilizungumzia kwa undani, inawezekana kuna madhaifu yameonekana, labda ukizungumzia consistency zilivyokuwa jinsi zikiendelea mashindano ya kimataifa na nini, umeona kulikuwa kuna namba fulani ilikuwa ikiwa ikitokea, ndio Zimbwe alikuwa ni mchezaji muhimu, lakini kuna wakati alikuwa anaanza sabu na kuna wakati alikuwa anaanza ila anafanyiwa sabu, sijui umenielewa. Kwa hiyo yawezekana uongozi umeona kwamba kuna namna fulani ipo, kwa hiyo kuna haja ya Mohamed Hussein kumfanyia nini, kushindwa kuendelea naye, sawa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tukirudi kwenye swala zima la mpira, unajua kuna nchi za wenzetu kama Spain, tukizungumzia tu Spain, yani wale wana sheria yao kwamba miaka 10 unaihudumu klabu fulani, si ndio? Baada ya miaka 10 wao hawana tena utaratibu wa yule mchezaji kuendelea na nini na ile klabu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi sio coach wala sio kiongozi, mimi ni shabiki, ila na imani kwamba watapata mbadala sahihi wa Zimbwe na maisha mengine yataendelea, ndugu yangu.
Je, ni ile heshima ya Zimbwe ndani ya Simba na ile historia itaendelea kuwepo baada ya yeye kwenda nani kwenda Yanga?
Kwa mimi labda nachomshauri Zimbwe, yani kama ataenda Yanga basi ajitahidi kuwa pia na nidhamu katika swala zima la labda, unajua hizi klabu zetu sisi zina tabia moja kwamba tunataka labda tutengeneze spirit ili Zimbwe aaminike na Yanga kwa kuichafua Simba, sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi namuomba Zimbwe azingatie hilo swala kwamba asikubali yani wao labda watu wa Yanga wampelekee yeye labda kuichafua labda nembo ya Simba kwa sababu ya faida yao, sijui umenielewa? Hicho ndo kitu ambacho yeye kitamwangusha sana katika swala zima la ile karia yake na ule ukubwa wake alouacha kipindi ambacho tulipokuwa naye tukiwa naye tuko Simba. Ya, ila mimi namtakia kila laheri na maisha mema.